الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu yamo katika jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake ya duniani ajipambe na sifa hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake ya dunia ya akhera ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka katika maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muislamu anapoishi kwa kufuata maelekezo ya Allah na kuacha makatazo ya Allah, bila shaka Muislamu huyu atafanikiwa katika mambo yake. Ahibba, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema Fadlu shahri Rajab, ubora na utukufu wa mwezi wa Rajab, wama uhditha fiha, na vile vile tutaangalia mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoiumba mbingu na ardhi, miezi iko 12.
Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya, msidhulumu nafsi zenu kwa kuacha taa, msidhulumu nafsi zenu kwa kuyafanya yale ambayo hayajaelekezwa na Allah wala hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiyafanye mambo hayo. Hiyo ni Suratu Tauba aya ya 36. Kwa katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza miezi ya Kiislamu iliyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatoa angalizo akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo ima ni yote 12 au miezi hiyo minne, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, kwa kufanya makosa, kwa kufanya madhambi, kwa kufanya yale ambayo hajayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala hajaelekeza. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala, Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake amesema akiwa anaifasiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kipande hiki aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Nasema ai fi kullihinna, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi yote 12. Msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya mambo ya kizushi katika miezi yote 12. Msidhulumu nafsi zenu kwa kuacha ibada katika miezi yote 12. Muislamu anatakiwa awe na tahadhari, asiidhulumu nafsi yake miezi hiyo yote 12. Thumma ikhtassa min dhalika arba'ata ashhurin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaihusisha katika miezi hiyo 12, akaihusisha miezi minne kwamba miezi hii ni mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alahunna haraman, akaifanya miezi hiyo ni mitukufu. Wa 'azzama hurumatihinna, na utukufu wake akaufanya ni mkubwa mno. Wajaala dhanba fihinna, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akafanya madhambi ambayo yanafanywa ndani ya miezi hiyo minne a'dhamu, madhambi hayo yanakuwa ni makubwa. Wal amala saliha wal ajra a'dham, na vile vile mtu ikitokea amefanya mambo mema, amefanya mambo mazuri, amefanya mambo ya kheri, malipo yake yanakuwa ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anachotaka kutueleza ni kwamba anatueleza miezi hii 12, miezi hii minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya miezi hii ni mitukufu. Unapofanya amali njema, unapofanya matendo mazuri, unapofanya kheri, malipo yake yanakuwa ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile unapokosea, unapofanya dhambi, unapofanya makosa, dhambi zake zinakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Waislamu wachukue tahadhari, wasidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi katika miezi kama hii, wasidhulumu nafsi zao kwa kuyafanya mambo ambayo hajawahi kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nufai ibn al-Harith radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12.
Tumeona katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 12, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye vile vile anatufahamisha ya kwamba mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathatun mutawaliyatu, miezi mitatu inafuatana ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Miezi hii inafuatana. Wa Rajabu Mudara, na mwezi wa Rajabu alladhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi wa Rajabu ambao uko kati ya Jumada al-akhir au Jumada thani na Shaabani. Muttafaqun alayhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akatufafanulia na kututajia miezi hiyo ambayo ni mitukufu katika miezi hiyo 12. Katika kuifasiri aya, wakati mwingine aya inafasiriwa na aya nyingine, lakini wakati mwingine aya inafasiriwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ya kwamba mwaka una miezi 12, lakini Allah hajaitaja ndani ya Qur'ani kwamba miezi hiyo ni ipi, lakini pia akatuambia kwamba ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah pia hajatutajia miezi hiyo, akatutajia
Kwa kutumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo Muislamu hata ukiulizwa miezi hiyo ambayo Allah anasema arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, ukiulizwa utataja. Miezi mitatu inafuatana na mwezi mmoja uko kivyake, ambayo miezi hiyo tukasema ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na Rajabu. Hiyo ndiyo miezi minne ambayo ni mitukufu. Muislamu hatakiwi kudhulumu nafsi yake ndani ya miezi hii mitukufu. Pamoja na kwamba hautakiwi kudhulumu nafsi yako katika miezi yote. Miezi yote hautakiwi kufanya madhambi. Miezi yote hautakiwi wewe kukaa mbali na ibada. Miezi yote hautakiwi wewe uwe ni mwenye kuzua na kuanzisha ibada katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi yote. Lakini ndani ya miezi hii minne jambo hili limekaziwa zaidi kwamba usije ukawa ni mwenye kudhulumu nafsi yako kwa kuyafanya mambo ambayo hayapo. Nukta ya pili, ibadatun mubtadi'atun fi hadha shahri, ibada ambazo zimezuliwa katika mwezi huu wa Rajab.
Ndani ya mwezi wa Rajab kuna ibada ambazo zimeanzishwa na watu, ibada ambazo hajazielekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambazo hajazielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ambazo hawajafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ibada ambazo zimezuliwa ndani ya mwezi huu wa Rajab ni salatu raghaibi. Kuna swala inaitwa salatu raghaibi na inaswaliwa katika maeneo mengi, inaswaliwa katika misikiti mingi, watu wanaitana kwa ajili ya kwenda kuiswali swala hii. Swala hii ni miongoni mwa swala ambazo zimezuliwa, hakuwahi kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawajafanya masahaba zake. Salatu raghaibi min albid'i almuhdatha fi shahri Rajab. Swala hii salatu raghaib ni miongoni mwa swala zilizozuliwa katika mwezi huu wa Rajab. Watakunu fi lailati awwali jum'atin min Rajab, na huwa inaswaliwa katika usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Inaswaliwa baina salati al-maghribi, inaswaliwa kati ya swala ya magharibi wal isha na isha. Yasbiquha siyamu al-khamis alladhi huwa awwal khamis, na inakuwa imetanguliwa na watu kufunga siku ya Alhamisi ambayo ndio Alhamisi ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Watu wanafunga mchana, alafu usiku wanakuwa ni wenye kuiswali swala hii, salatu raghaib. Wa hadhihi salatu lam yarid an nabii sallallahu alayhi wasallama
annahu fa'alahu. Swala hii, salatu raghaib hii, haijapokelewa kwamba Mtume amewahi kuiswali swala hii, wala ahadu min ashabihi ridwanullahi alayhim, wala haijapokelewa kwamba kuna sahaba yeyote aliwahi kuiswali swala hii ya arraghaibu, wala tabi'in, wala matabi'i pia haijapokelewa kwamba kuna mtu aliwahi kuiswali swala hii, wala salafi salihi, wala watangulizi wema, watu wa kheri hawajawahi kuiswali swala hii. Kwa hiyo hii ni swala ambayo imezuliwa. Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari na vitu hivi ambavyo vimezuliwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Watu wanafanyishwa ibada ambazo hazipo. Miongoni mwa ibada ambazo hazipo
Ni swala hii ambayo inaitwa salatu raghaib. Swala hii haipo. Miongoni mwa mambo ambayo
yamezuliwa katika mwezi huu wa Rajab ni al-ihtifalu bilailati al-Isra'i wal Mi'raj, watu kufanya sherehe, watu kusherehekea siku aliyopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mi'raji na siku aliyokwenda Mtume Isra. Watu wanafanya sherehe na baadhi ya maeneo wanapika mpaka na machakula, watu wanakwenda siku hiyo aliyopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Mi'raj. Ajma'a as-salafu as-salihu, wameafikiana watangulizi wema wakiwepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala anna ittikhadha mawsimi ghairi almawasim shar'iyya, kufanya msimu ambao sio msimu wa kheri, lakini wewe ukaufanya kwamba msimu huo ni msimu wa kheri. Kufanya hivyo min albid'i almuhdatha, kufanya hivyo utakuwa umefanya bid'a, uzushi ambao umezuliwa, allati naha anhu sallallahu alayhi wasallama, uzushi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ameukataza umma wake kuwa ni wenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amewakataza umma wake kuwa ni wenye kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, biqaulihi, kwa kauli yake Mtume aliposema, iyakum wa muhdathatul umur, jiepusheni na mambo ya kuzua, jiepusheni na jiwekeni mbali na jitengeni na mambo ya kuzua. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila chenye kuzuliwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila kitu ambacho kimezuliwa ni upotevu. Na katika riwaya nyingine, wa kulla dalalatin fi nari, na kila jambo ambalo ni upotevu litamuingiza mtu katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Imam Ahmad. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa ndani ya mwezi huu wa Rajabu ni watu kufanya sherehe na kusherehekea siku aliyopelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Mi'raji na Isra. Kufanya hivyo ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume mwenyewe hajawahi kufanya hivyo, hajasherehekea kupelekwa kwake Mi'raji na Isra. Mtume hajawahi kusherehekea na kufanya sherehe, wala maswahaba zake hawajafanya hivyo, wala maimamu wetu wakubwa akina Imam Shafi'i, akina Ahmad ibn Hanbali, akina Maliki, akina Abu Hanifa rahmatullahi alaihim, hawajayafanya mambo haya. Lakini leo mambo haya yanafanywa na watu wanawalingania watu waweze kuyafanya mambo haya, na wanajitokeza wafadhili wanayafadhili mambo haya, na watu wanaelezwa fadhila za kuwafadhili watu katika mambo kama haya. Ndugu zangu katika imani, Muislamu unatakiwa ukae mbali na jambo lolote ambalo hajalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliyoyafanya Mtume hatujaweza kuyafanya mpaka leo, hatujayamaliza. Kuna haja gani ya kuongeza mambo ambayo hayapo? Hakuna haja ya kuongeza mambo ambayo hayako katika dini. Dini hii ilikwisha kukamilika, ilikwisha kukamilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, Leo hii nakukamilisheni dini yenu. Alyawma akmaltu dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini ya sawa sawa. Imam Maliki rahimahullahu ta'ala siku moja akiwa katika darasa zake anawaeleza waumini, akawaambia, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, yeyote atakayeanzisha bid'a, uzushi ambao yeye anauona kwamba uzushi huo ni mzuri, huyu atakuwa na mtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amefanya khiana katika ufikishaji. Kuna baadhi ya mambo ameyafikisha na kuna baadhi ya mambo hajayafikisha. Utakuwa na mtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana, na hii tuhuma ni mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Imamu Malik akasoma aya hii, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni juu yenu neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini ya sawasawa. Imam Malik akasema fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, fala yakunu liyawma dinan, hata leo hii halitokuwa ni dini. Kwa ndugu zangu katika imani, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo baya. Muislamu anatakiwa ujiepushe na mambo hayo, hata kama katika fikra na mawazo na muonekano inaonekana kwamba jambo hili mbona ni zuri, lina ubaya gani? Ubaya wake ni kwamba Mtume hajalifanya, huu ndio ubaya wake. Jambo hilo wewe unaliona ni lizuri, lakini Mtume hajalifanya, huu ndio ubaya wake. Jambo ambalo hajalifanya Mtume, kaa nalo mbali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumzia bid'a tunazungumzia katika dini, ama masuala ya maendeleo hiki ni kitu kingine, tunazungumzia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi huu wa Rajab ni pamoja na ihtifal, sherehe ambazo zinafanyika katika maeneo mbalimbali. Watu wanapika machakula, watu wanakusanyika wanakula katika ule usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alipelekwa Isra na Miiraji, na jambo hili wameafikia na maulama wetu wakubwa kwamba jambo hili ni uzushi na jambo hili halifai, Muislamu unatakiwa kuachana nalo. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، khutba yetu ya kwanza imezungumzia ubora wa mwezi huu wa Rajab, kwamba mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu. Miezi minne ambayo naambiwa ni mitukufu ni pamoja na mwezi huu wa Rajab. Pamoja na utukufu wake, tukapewa angalizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi mitukufu tusije tukadhulumu nafsi zetu kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukadhulumu nafsi zetu kwa kuzua mambo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukadhulumu nafsi zetu kwa kuacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dhuluma haifai katika miezi yote, lakini katika miezi hii minne jambo hili limetiwa mkazo zaidi. Kwa Muislamu hakikisha unakuwa katika taa. Muislamu hakikisha uko katika ibada. Ukiacha ibada utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Ukifanya maasi utakuwa umeidhulumu nafsi yako.
Ukifanya mambo ambayo hayapo katika dini utakuwa umeidhulumu nafsi yako, na Allah ametukataza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne, msidhulumu nafsi zenu. Kisha tukataja baadhi ya mambo ambayo au baadhi ya ibada ambazo zimezuliwa katika mwezi huu wa Rajab, na watu wanazifanya ibada hizo na wanatarajia kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ibada hiyo kama Allah hajakwambia uifanye, unapoifanya unategemea atakayekulipa ni nani? Yeye hajakuelekeza, yeye hajakwambia uifanye, wala mtume wake hajakwambia uifanye, wala maswahaba wanafunzi wa mtume hawajaifanya. Wewe unaenda kuifanya, unategemea atakayekulipa na kukupa thawabu ni nani? Kama tunatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo halipo, kwa jambo ambalo hajalielekeza, tujue ya kwamba hatutapata malipo na kinyume chake tutapata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi huu wa Rajab ni siyamu yaumi sabi'i wal ishirina min shahri Rajab, ni watu kufunga mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Watu wanafunga na kuna watu wanawalingania watu wafunge hii siku ya 27 katika mwezi wa Rajab. Funga hiyo ni miongoni mwa mambo yaliyozuliwa katika mwezi huu wa Rajab. Muislamu kaa mbali na mambo hayo. Haya ni mambo ya kutengeneza, hayo ni mambo ya kutungwa, hayo ni mambo ya kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Si vizuri kulifanya jambo ambalo amesingiziwa Mtume na Mtume hajalielekeza jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala an siyami yaumi sabi'i wal ishirina min shahri Rajab. Aliulizwa Sheikh Uthaymeen hukumu ya kufunga siku ya 27 katika mwezi wa Rajab na hukumu ya kusimama kisimamo cha usiku wake, usiku wa 27. Kuna watu wanafanya hivyo. Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi akajibu akasema, siyamu yaumi sabi'i wal ishirina min Rajab, kufunga siku ya 27 katika mwezi wa Rajab, wa qiyamu lailatihi, na kusimama kufanya ibada usiku wake, wa takhsisu dhalika bid'atun, na kuzihusisha ibada hizo katika usiku huo, huo ni uzushi, hiyo ni bid'a, watu waache kufanya hivyo. Maneno hayo utayakuta katika Majmuu Fatawa Sheikh, utakuta katika mujallad wa 20 ukurasa wa 440 utayakuta maneno haya. Kwa Sheikh anasema kufunga funga ya 27 mwezi 27 katika mwezi wa Rajab, huo ni uzushi, hii ni bid'a, hajafanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema kullu hadithin fi dhikri siyami Rajab, asema hadithi zote zilizokuja katika kutaja ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab, wa salati baadhi layali fihi, na kusimama kufanya ibada baadhi ya mausiku ndani ya mwezi wa Rajab, hadithi zote zilizokuja kuelezea mambo hayo, fahuwa kadhbun muftara, huo ni uongo ambao umezuliwa. Mtume hajayafanya mambo hayo na Mtume hajaelekeza. Lakini kuna watu ambao wametunga mahadithi mengi ambayo hadithi hizo zinataja fadhila na ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab. Sheikh anasema hadithi zote zilizokuja kutaja Fadhila na ubora na thawabu za mtu kufunga katika mwezi wa Rajab na kufanya visimamo katika baadhi ya masiku, hadithi hizo zote ni uongo na ni uzushi, amezuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muislamu anatakiwa awe na tahadhari kuyafanya mambo ambayo amezuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab, na tumeambiwa kwamba ni mwezi mtukufu, tunatakiwa kufanya nini? Kinachotakiwa ndugu zangu katika imani ni wewe Muislamu kufanya ibada zako ambazo ulikuwa unazifanya katika miezi mingine. Kuna watu ambao wana utaratibu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kuna watu ambao wana utaratibu wa kufunga masiku meupe. Kuna watu ambao wana utaratibu wa kufunga funga ya Daudi. Unafunga siku moja, unafungua siku moja. Unafunga siku moja, unafungua siku moja. Funga ya Daudi. Lakini vile vile kuna swala za kawaida, swala za sunna usiku, qiyamul layl, unasimama, swala ya tahajjud unaswali. Unapofanya ibada hizi ndani ya mwezi wa Rajab, malipo yake yanakuwa ni makubwa. Lakini hakuna hadithi yoyote iliyokuja kueleza ibada yoyote ambayo ibada hiyo inafanyika katika mwezi wa Rajab tu. Hakuna aya wala hakuna hadithi. Ibada zinazofanyika ni ibada hizi za siku zote za kawaida, lakini unapozifanya malipo yake yanakuwa ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, kama ni kufunga, tuyafungeni masiku yetu ambayo tulikuwa tunayafunga siku zote. Tufungeni siku ya Alhamis na Jumatatu. Tufungeni masiku meupe ambayo ni siku ya 13, mwezi 13, 14 na 15. Lakini vile vile mtu afunge funga ya Daudi. Unafunga siku moja, unapumzika siku moja. Funga kama hizi zipo, unapozifunga ndani ya mwezi wa Rajab unapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ibada za suna, lakini vile vile ibada ambazo ulikuwa unazifanya katika miezi mingine, zifanye vile vile katika mwezi huu wa Rajab, utapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hizi ibada za kuzua, kuna watu ambao wanaanzaga kufunga, anafunga Rajabu yote, anakuja anafunga Shaabani yote, anakuja anaifunga Ramadhani yote, anafunga miezi mitatu mfululizo. Kuna watu wanafanya namna hiyo. Haya ni makosa, hakuna maelekezo hayo, hakuna mafunzo hayo kwamba Mtume aliwahi kufunga mwezi wa Rajabu wote. Maelekezo hayo hamna. Kama tunahitaji kufanya ibada na unatarajia kwenda kulipwa na Allah, fanya zile ibada ambazo ziko kisheria, ibada ambazo hajaelekeza Mtume wala hawajafanya maswahaba zake. Ibada hizo Muislamu kaa nazo mbali kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe makini na ibada zetu. Tuwe makini na ibada zetu. Ibada ambayo hajaelekeza Mtume wala hajaifanya wala hawajafanya maswahaba zake, sisi hatuwezi tukagundua leo ibada ambayo itakuwa ni bora. Ibada bora ni ile aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada bora ni ile ambayo imefanywa na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ibada bora. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe makini na ibada ambazo zinazuliwa hasa katika mwezi huu wa Rajab, tusije tukaingizwa kufanya ibada ambazo haziko katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.